Heshima yako mzee.
Kwa heshima na taadhima, ndugu mtangazaji, mimi kwa jina naitwa Omari Habibu, mkazi wa Bukoba. Nimezaliwa hapa hapa tulipo na nimezaliwa mwaka 1948 tarehe 9 mwezi wa 10. Eneo hilo la Katerero wengi wamelishabikia kwa kufikiria Katerero. Unajua wengine watu wana hisia mbaya wakifikiria kwamba ni matusi. Ndio maana watu wanafurahia sana kila mara wakipita pale kupiga picha. Lakini ninachoelewa ile eneo la Katerero lilikuwa ni tangu enzi ya Mjerumani, ikiwa ni soko kuu la gulio. Kwa hiyo lilikuwa ni soko kubwa katika mkoa wetu, lilikuwa likitambulika sana Katerero, pamoja na soko jingine liko Muleba ambalo na lenyewe lilikuwa linatambulika sana. Kwa hiyo tulikuwa na masoko mawili. Kama ukitoka Bukoba mjini lazima ununue kitu Kemondo, na kama hutakuwa Kemondo utakwenda Muleba, na kwenye kulikuwa kuna soko kuu ambalo liko na lenyewe liko Mwaroni. Sasa hapa kulikuwa na kazi mbili, kuna soko, kuna matirio ya mchanga ili ambayo mji wa Bukoba wote umejengwa kutokana na mchanga wa Kyetema. Lakini isitoshe pakawa na krasha kubwa ambayo ilitumika enzi ya mkoloni mpaka tukapata uhuru. Krasha hiyo ilikuwa ni ya kusaga mawe ambayo wafungwa walipelekwa pale kutumikia adhabu. Lakini ni adhabu ambayo ilikuwa ni biashara katika gereza. Maana kipindi kile mji wa Bukoba au barabara walikuwa wanakusanya kokoto kutoka pale. Kwa hiyo kazi iliyokuwa ikifanyika pale ni ya wafungwa. Sasa ukiwa na makosa makubwa, walikuwa wanajua adhabu yako ni kupeleka Katerero. Kwa maana wanakwenda kutwanga mawe. Utatwanga mawe kutwa nzima ni adhabu kutosha, lakini we ni mahabusi. Kwa hiyo inaonekana ni adhabu inaitwa Katerero, kama walivyojenga Kitengule. Kitengule ni jina, lakini ni ploti. Ikabadilika kwa kuwa ishatolewa aina fulani ya adhabu, inaonekana ni sehemu ya kutolea adhabu kwa mtu ambaye ana makosa. Sasa Katerero ikawa ni sehemu ya adhabu, utapelekwa Katerero ufanye kazi, ni sawa sawa kwamba unapelekwa kufungwa. Sasa mtu akifikiria Katerero ni adhabu anaogopa. Na wengine akitaka kufanya biashara kubwa anasema nakwenda kufanyia wapi biashara? Ni Katerero. Kulikuwa na juu kabisa, siku hizi wamejenga mnara wa redio pale, ndipo ilikuwa soko linafanyika. Lakini baadaye hiyo ilipoisha, maana magulio sasa yakawa mengi, ndio ukaja mwingine huko nani hapo hapo Itawa, Amgege, wanaita Amgege. Kwa hiyo hiyo ndio ilichukua nafasi ya Katerero. Katerero siku hizi haiwiki tena kwa biashara ya gulio, lakini sasa matokeo yake wamejenga masoko, ndio unaona imejengwa mji mdogo pale chini sasa Kietema, ambapo ndipo pana kibao pale imejengwa ni siku hizi, lakini siku zote ilikuwa kule juu mlimani.
Ndio.
Huku ni
Na pengine mzee, hiyo ilikuwa ikifanyika kwa miaka ipi?
Tangu mwaka 40 na mpaka 50, imeishia mpaka mwaka 65, tuna mpaka 61 tupate uhuru, bado soko lilikuwa linafanya kazi. Lakini mambo ya krasha hayo yaliisha baada ya uhuru. Wafungwa wakawa hawapelekwi tena kule.
Na hizo adhabu ambazo unatuambia zilikuwa zinatolewa na watu gani?
Ilikuwa inatolewa kipindi cha mkoloni, maana bado tulikuwa tunatawaliwa na training. Kwa hiyo ilikuwa hakuna jinsi adhabu, japo mahakama inatoa, lakini uko chini ya mamlaka ya mzungu. Maana aliyekuwa akitawala governor alikuwa ni Twining chini ya Malkia Elizabeth wa Uingereza. Kwa hiyo ilikuwa lazima upewe adhabu, na hii ilikuwa ni kawaida, maana hata askari wote walikuwa ni Waafrika, ila inspector alikuwa ndiye msinga singa singa. Kwa hiyo nguvu zote ilikuwa ni kwa ajili ya wazungu tu, sio sisi. Sisi ilikuwa ni kutawaliwa.
Kwani watu wamejaribu kuhusisha hicho kitu na imani nyingine ambazo tunazichukulia tofauti sasa hivi?
Hii najua ni tamaduni zinazoigwa siku hizi, watu wanachukua mizaa wanaiboresha kufanya kama ni kitu ambacho ni huruka, lakini ile ilikuwa ni mizaa. Ile sehemu ina jina, sio kwamba kwa sababu sasa wanalichukulia kimzaa ya matusi, lakini ile ilikuwa ni jina la sehemu kama inavyoitwa Kanazi, Kyetema. Kyetema pale palikuwa ni mto tangu mpaka sasa upo, lakini pale kuna mfalme bwana mmoja alijiua pale, alikuwa anaitwa Kikaranga. Sasa yule ilitokana na mfalme kuja kumfukuza kwenye nyumba yake Kanazi, kwa sababu yeye ni mfalme. Alipokuwa mtoto wa mfalme anataka kuoa, wakaenda kumhamisha bwana kwenye shamba ili huyu achukue lile shamba. Bwana akakasirika, akasema siwezi kutoka shambani. Akaenda siku ya harusi ilipofika, wameshakaribisha harusi, mwanamwali ameshaletwa, yule bwana akachoma ile nyumba. Kwa hiyo wasindikizaji na bi harusi na nini wote wakafa ndani ya nyumba.
Akasema mimi siwezi nikalima shamba halafu mimi nitolewe. Matokeo yake kwa kuwa anaogopa na mzungu, basi alikwenda pale mtoni, akasimama pale mtoni, alizuia kwa masaa matatu watu wasikatize, akiwa na upanga. Kila aliyejaribu kupita pale alimkata. Baada ya kuona maaskari wanakuja, alijifunga shingo kamba jiwe shingoni, akajitupa ndani ya ule mto, mto Kietema.
Na awali eneo lile lilikuwa linaitwaje kabla ya kuwa maarufu kwa jina la Katerero?
Katerero ilikuwa ni jina lilikuwepo siku zote kwa sababu ya gulio. Haya mambo wanayabadilisha siku hizi kijinsia, lakini ule jina sio kwamba ni la matusi. Katerero ni kijiji kama Kanazi, kama Kietema, kama Nshisha, vyote vijiji pale vyote vimepakana, lakini hiki kina jina, hiki ni Rwagati, hiki ni Kanyinya, hiki ni Katerero, hiki ni Nshisha, lakini ni vijiji.
Pengine kutokana na umaarufu ambao umepatikana kwenye hili eneo, nyie kama wakazi au wazao wa maeneo haya, kuna kitu chochote ambacho mnajivunia kutokana na umaarufu huo?
Umaarufu ule uliopo mimi naona wa msingi sasa labda ni kupata material. Pale pamejengeka sasa shule, pamejengeka minara ya maredio, panatolewa material ya ujenzi, bado hata kokoto zinaendelea kwa sababu kule huku ng'ambo ya pili walikuwa wameshajenga crash kubwa. Lakini hiyo mwenye nayo sasa ilikuwa inaitwa aggregate. Walipotoka wakaja hao wa China waliokuwa wanatengeneza barabara na wao wakapatumia. Kwa hiyo kuna aina fulani ya madini mazuri mazuri ambayo yanafanya ujenzi wa mji. Ila ni kwa sababu watu hawajapazoea, hawajui faida yake, ndio siku hizi wengine wanaanza kupanda mawe, miti, paini. Pale kulikuwa ni msitu, lakini sasa pana mikaratusi, pana paini, pana maduka, sasa pamejengeka, pameanza kujengwa hata majengo ya wageni kulala. Kwa hiyo pataboreka zaidi, na ndio patakwenda kuunganisha mpaka Kemondo.
Pia unawaambia nini wale ambao bado wanahusisha imani zao kwa vitu tofauti na historia uliyotupatia?
Mimi nawaambia wajaribu kujiheshimu na kurekebisha, kwa sababu kuna kufikiria kitu unafikiri kama ni utani, lakini kinadhalilisha wenzio. Kile kitu kile kina jina lake pale, si kwamba kwa ajili ya sasa watu wameshatumia lugha kwamba Katerero Katerero, ile ni kijiji. Waelewe kwamba ni kijiji, sio matusi.
Ndio. Baada ya kuona watu wanahusisha hizi imani tofauti na nyie mnavyojua, ni kitu gani ambacho kiliwaingia haraka kwa kipindi kile?
Watu cha kuingia kwa sababu ni watu ni jinsi ya uelewa. Uelewa zamani watu ni hivyo. Siku hizi ndio wamejua mitandao, wamejua nini. Lakini sasa baada ya kujua mitandao, ile hulko wameanza kuitumia vibaya sasa, hata kuirusha na kwenye mitandao. Wakati sio kizuri, ni udhalilishaji.
Ndio.
Wanapaswa kufahamu kwamba utu wa mtu unaheshimiwa. Sio kwamba unasema kitu kama matani lakini kina athari baadaye.
Ndio.
Kile wangepata somo wakajua kwamba hata shuleni kujua bwana jina la kitu kikiwa ni jina kina kitu fulani, mji fulani au mkoa fulani una jina. Sio kwamba uchukue ile ya nickname uzichanganye na kitu halisia. Utani waweke pembeni, lakini watu wajifunze wakijua ule mji. Sasa hata mtoto mdogo akizaliwa anaweza kusahau kukumbuka kwamba kile kijiji kina jina. Yeye akafikiria labda ni matusi au ni utani, kumbe kile kina jina kabisa.